Na wewe hakuna yeyote ambaye kwamba anajua ataondoka saa ngapi na ni lini na sababu ya kifo chake itakuwa ni kitu gani. Kwa hivyo tunapokuwa mahala kama hapa, cha msingi na cha muhimu tuzingatie ambacho kwamba kimetuleta, kwa sababu leo huyu alikuwa anaishi kama sisi, alikuwa anakula kama sisi, anavaa kama sisi, anazungumza kama sisi, lakini leo tunapozungumza hivi hali yake imebadilika, anaitwa marehemu, ni mtu wa kuhurumiwa. Kwa hivyo kaa hapo ukijua pia wewe kuna siku, kuna wakati watu watakusanyika katika boma lako kwa sababu ya kushughulikia jambo kama hili. Namaanisha kitu gani? Tukikaa hapa tuwe na mazingatio makubwa, tusipitepite huku na kule, huku tunazungumza, huku tunasengenyana, tutakuwa tumepoteza heshima ya siku kama ya leo. Kwa hivyo kabla sijazungumza ama tujaendelea, ningependa labda kuwasimamisha wale maimamu wa huku na wale mashehe wa huku ili tuweze kuwajua, watusalimie, alafu tutaona kuanzia hapo nani na nani watazungumza kwa uchache, ili mtu akitoka hapa aweze kufahamu Uislamu, kwa sababu pale nyuma kumekuwa na kasumba nyingi sana, porojo nyingi sana kuhusu Uislamu na kuhusu matanga ya Kiislamu. Tunaambiwa sijui Muislamu akifa anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi, lakini leo katika kikao kama hiki tutaweza kuelimishana, kufundishana Muislamu akifa anafanyiwa kitu gani. Pale nyuma watu walienda na mambo mengi, Waislamu wanakamuliwa matumbo, Waislamu wanakatwa vichwa, Waislamu kadhaa kadhaa. Kwa hivyo leo tutaweza kuelimishana na kufundishana mazishi ya Kiislamu inafanyika vipi, na mtu akifa anafanyiwa mambo mangapi, na katika hayo mambo tuangalie zile porojo zinaingilia wapi. Kwa hivyo ndio moja ya faida, ndio moja ya manufaa katika kikao kama hiki. Kwa hivyo tutachukua muda mfupi sana na tutaweza kuelimishana, kufundishana na tujue huyu mwanadamu akiondoka hapa duniani anaelekea wapi. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nitaomba mashehe wetu waweze kusimama tuweze kuwajua, na pindi napojitambulisha hapa basi. Kwa hivyo
Samahani, wajomba wawili wa kiume, naomba muingie ndani ya nyumba ile kule ambako kuna vijana wamesimama hapo kwa mlango. Nataka muingie kule. Wajomba hao wasikuwa Waislamu, nataka Wakristo muingie kule. Yale yanayokuwa yanafanyika huko ndani, baada ya mkutano ama baada ya maongezi au baada ya shughuli ya huko ndani, mtakuja elezea yale ambayo kwamba yamejiri. Hata shemeji ama rafiki yake kuja uingie huko ndani. Asante.
Naam, nikidhani hivyo ni sawa, hiyo mwelekeo kwa kwamba mpeanwa, kwa sababu tunapofanya mambo kule ndani kimya kimya, ndio porojo huja kwa wingi. Kwa hivyo tunamaanisha kwamba yeyote yule ambaye kwamba si Muislamu aingie pale aone maiti, aone marehemu, aone mwili inavyoshughulikiwa, ili akitoka kule atoke na ushuhuda kwamba yale ambayo kwamba mnasikia ni porojo. Kwa hivyo hawa watajijulisha, watajitambulisha kwa majina yao na misikiti yao, kisha tuweze kuendelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu wasiyekuwa Waislamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nashukuru mimi mwenyewe wananiita Athman Halfani kutoka Jamneko Jamia Mosque, nikiwa kama imamu wa hapo.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Basi kwa majina naitwa Abdulkarim, nikiwa msimamizi wa msikiti wa Kambili, na huu ni msiba umetupata na umetupata sisi wote, na ni njia ya binadamu. Kwa hivyo leo hii wenye wamehudhuria, mhudhuria hii matanga, lakini yawe ni mawaidha kwenu, kwa sababu kesho yako haijui. Leo hii tunaimwita Salim marehemu, basi kaa ukijua kuwa kesho wewe ni marehemu mtarajiwa. Kwa hivyo kila jambo tunalofanya lazima tufanye tukijua kuwa wakati wowote tunaweza toweka. Na huwa nasikia Kristo akisema rest in peace. Hakuna rest in peace kwa kaburi kama ulikuwa unafanya matendo mabaya. Hakuna rest in peace kwa kaburi kama wewe ndio ulikuwa msengenyaji, kama wewe ndio ulikuwa unatakia wengine ubaya, unaenda kwa waganga, unaenda kuabudu masanamu, alafu unatarajia kuambiwa rest in peace. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo sababu kuu ya kusema hivyo, basi tuanze kubadili maisha yetu, tuanze kubadili mienendo yetu, tukijua kuwa yaumun laka wa yaumun alaik. Leo ni siku yake Salim, lakini kesho ni siku yako. Leo hii Salim anaenda kutoka kwa gari ambalo halina dereva, gari ambalo halina miguu, halina gurudumu, kumfikisha kaburini katika chumba chake ambacho kwamba ni Mwenyezi Mungu anajua ni siri gani iko katika kaburi hilo. Sababu mwenyewe na Mungu wake anajua matendo ilikuwa ni gani. Leo Salim ametuacha, lakini inafaa tujiulize sisi wenye tumeachwa tunaelekea wapi, na ni nini tunafanya kwa maisha yetu ya dunia. Lazima tutende matendo yaliyo ya haki, lazima tupate njia iliyo ya haki, njia ambayo imekuja na mitume wetu, mitume ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alituma mitume wote wa kaumu zote kwa lengo moja na kuhakikisha kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu akikudanganya, Mungu akaanza kukuja na uzushi, aanze kuambia kuwa sisi twende kwa mganga, sisi twende kwa shetani, sisi twende tukamwinamie ng'ombe ama binadamu, jua kuwa huyo mtu anakupoteza, na kesho ukienda kwa kaburi, utaenda kuenda kaburi peke yako. Kwa mfano, leo niseme mtu amsindikize Salim kwa kaburi wamfunike mchanga, ni nani atakubali? Kuna mwenye atakubali? Kwa hivyo rafiki yako, jirani yako, bwana wako ama bibi yako ama mtoto wako akija kuambia kuwa twende kwa njia isiyokuwa ya haki, mwambie kuwa kaburini nitaenda peke yangu na nitauliza maswali. Nakumbuka kuwa binadamu akiaga dunia anakwenda na maneno matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni mali yake. Yesu Salim alikuwa na gari na yeye kusaidia kumbeba yote ikamfikisha hapo. Alikuwa na watoto, watoto wake leo hii baada ya wiki moja wakamsalimu, wakamsahau, wakaanza kusema kuwa baba yetu alikuwa, lakini alienda. Jambo la mwisho mema atenda nalo nalo ndilo atenda, nitaenda kumsaidia ndani ya Mwenyezi Mungu, basi ni matendo yake.
Na malaika. Lakini matendo yako kama yamekuwa ni mabaya, basi jua kuwa ukifika kaburini utafika hivi na unakutana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele kuanzia hiyo siku. Kwa hivyo tukae tukijua kuwa kuna maisha baada ya dunia. Kuna wengine wanasema anaenda kupumzika kaburini, maybe mtoto alikuwa ni mgonjwa, wakasema kuwa wacha aende apumzike. Hakuna kupumzika. Ukifika huko unaenda kuulizana na Mwenyezi Mungu akuulize kuwa Mungu wako ni nani, kitabu chako ni gani, na mtume wako ni gani. Na kwa nini nimesema haya maneno matatu, maswali matatu yaliyokuulizwa ndani ya kaburi? Kwa sababu kuna watu wamechukua Mungu wakamgawa mara tatu. Wanasema kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba na kuna Mungu Roho. Sasa hivi tukiuliza kuwa tuletee baba yake Yesu na mama yake Yesu, mtatupea? Kwa sababu tunajua sifa ya baba ama sifa ya mwana, huyu mwana ametokana na mume na mke. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo tunakosea sana. Inafaa tumpate Yesu. Na kwa sababu ukienda kwa Muislamu mwambie kwa unapata nani, Muislamu atakwambia kuwa mimi ninapata Yesu, Isa mwana wa Maryam. Kwa nini? Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu alileta wahi kwa malaika Gabrieli, akamwambia kwa nenda ukampashe Maria habari njema kwa anaenda kumpata mwana na jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Maana Emmanuel ni nini? Mungu kumbe mnajua. Na mbona mnaita Yesu, mnaita kwa Mungu ndiye alituma malaika. Akaenda akamwambia Mary kwa utapata mtoto. Sasa mbona mnaita mtoto kwa Mungu? Basi tuache uzushi mingi. Tukijua kwa siku ya hukumu utauliza kuwa Mungu wako ni nani, ukienda hapo na ujinga wako useme kuwa Yesu Mungu. Ndio, na ni hivyo ndivyo itakuwa. Tunaamini kuwa mitume ya Mwenyezi Mungu wametumwa na Mwenyezi Mungu, na wahi ilikuwa inapitia kwa malaika Gabrieli. Kwa hivyo tunaamini kuwa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuja na Injili, na maneno yote ambayo yameandikwa kwa Injili tunayaamini na tunayapata. Ndio sababu leo hii Islam amelaza hapo hivyo, hatuwezi kumweka kwa jeneza, ila tunaenda kumkafini kwa sala. Kama wewe unapata Yesu, unaweka kwa sanduku. Je, huyo Yesu alizikwa kwa sanduku? Najua mnacheka lakini anaingia vizuri. Ukitoka hapa najua tutatoka na Waislamu wengi watakuwa wamesilimu kwa sababu wameanza kujua ukweli penye huko. Ukienda saizi uulize mtoto wa Kikristo mdogo, unaita hata umwambie binadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa anaitwa ni nani, atakwambia ni Adam. Wa pili Hawa. Je, kuna Mkristo anaitwa Adam? Kwa hivyo ukizaliwa ukiwa wewe ni Muislamu, mazingira yako ndio mipaka ndio mibadili, basi utaenda kwa njia isiyo ya haki, kwa sababu Kristo wenyewe umetengenezea sehemu inaitwa Antiokia. Mungu alikuwa anaenda nao na kikundi ambacho kilikuwa kinamfuata Yesu, kwa sababu alikutana huko Paulo akasema hawa watu ni wengi, tutafanya nini? Akasema basi tuwaite Wakristo. Kwa hivyo Ukristo si dini, Ukristo si dini, na dini ni Uislamu ambayo kwamba ni dini ya haki. Takbir.
Tunasikia vizuri? Jambo la pili, basi inafaa tujue kuwa kila mtu akizaliwa alizaliwa akiwa ni Muislamu, lakini mazingira yaliyomfanya akabadilisha Uislamu kwa sababu saizi ameyajua. Basi angalia nafsi yako, ujiulize ni njia gani unaenda, na kesho ukitoka utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka siku ya kwanza ukifika kaburini, huko ndani ni giza totoro, huko ndani hakuna amani, umefunikwa na mchanga. Wengi tunasema kuwa ni nafsi imeenda, ndio imeenda, lakini ni matendo yako yataenda kutetea, ni matendo yako yataenda kusimamia katika mizani siku ya hukumu, siku ambayo tarumbeta itapulizwa, na kwa Qur'an tunasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotetemeshwa ardhi na ardhi yenyewe ikayeyushwa ikakuwa ni flat kila mahali, basi Mwenyezi Mungu atakuwa anaandaa kiwanja cha kusimamisha watu wazuri na watu wabaya. Ni vile tunavuna mahindi, baada ya kuvuna tunatoa mahindi masafi, alafu ile pepe tunaweka kando, tunaiacha tu ama tunachoma? Sio tunaichoma, kwa sababu tunachoma ni ile Mwenyezi Mungu atafanya, atatoa wale wa matendo mema, wale ambao waliamua kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao waliamua kuyatenda mabaya ataasha moto. Na jiulize ni nani ni ama ni nini itakuwa ni makaa ya moto? Basi itakuwa ni wewe mwenye umesikia ya ukweli na ukaacha kufuata dini ya haki. Halo, halo, mnanipata? Maneno yanaingia vizuri? Kwa hivyo leo tunapata Waislamu, si ndio? Good. Ni lazima wakati wote wa Mungu wanasikia maneno matamu. Basi kutoka leo jiulize nafsi yako, jiweke kwa mkutano, ujue kuwa ukifika katika hali ile ambayo Salim wako utamjibu nini Mwenyezi Mungu. Tuache kuishi maisha ya kudhania, tuache kuishi maisha ya bid'a, mambo ya kuongeza ongeza, kando na Injili ambayo ililetwa na mtume wetu Isa, na kumfuata Yesu kwa matendo na kila kitu, sio kwa matusi, sio kwa udanganyifu. Kwa sababu ukienda kanisani, nimeona hapo wakisema mke wa Salim ashike kanisa. Kanisa gani? Kanisa basi ile ni kanisa lilijengwa na Paulo, akasema huyu mwamba basi nitajenga kanisa. Kwa wale wanasoma Bible. Lakini sisi tunajua kuwa Uislamu ndio dini ya haki, na tunaenda kwa msikiti kwa sababu hata ukifunua kwa hiyo Bible inasema kuwa msikiti ama ilikuwa inaitwa sinagogi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo leo Salim ametuacha. Leo hii Salim ako kwa uchungu wa mauti. Leo hii Salim anaanza kujiuliza, nafsi yake inaanza kujiuliza kama ningelikuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu ama kama amemkosea Mwenyezi Mungu, basi atakwenda kumjibu nini? Nawe pia ni mtihani kubwa kwako, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tuko katika siku za mwisho, na kati ya siku za mwisho alama zake, basi mwaka umebadilishwa kuwa mfupi kama mwaka, kama mwezi, nao mwezi umekuwa mfupi kama wiki.
Imekuwa ni fupi kama siku, na siku imekuwa ni fupi kama sekunde. Kwa hivyo muda ukizidi kuyoyoma na ukizidi kupungua, jua kuwa maisha yako yanazidi kwenda kaburini. Na ulikuwa unamiliki, kwa kuwa haumiliki, basi makao yako ya milele yatakuwa ni hapo kaburini. Hakuna maisha mafupi kama maisha ya duniani. Na wangapi wako kwa ardhi tangu enzi za mtume wetu hapo hata sasa wengi bado wako ndani ya kaburi. Basi inafaa tukaangalia maneno kama hayo, tujue kuwa tunaelekea kaburini na tubadilishe matendo yetu. Halo, halo. Kwa sababu ya muda sitaenda mengi sana, lakini kwa wale wanapotoka hapa kama wamesilimu ama kwa wenye wameshawishika binafsi zao wakasema kuwa tunataka kupata njia iliyonyooka, tukitoka hapa leta jina, tutakupatia jina ya Uislamu, na mkikuwa wengi tujaze msikiti wa Kamburi, iweza Ramadhani na Kamlego, basi tutajenga hapo msikiti, ndio? Unaona Waislamu ni wengi, kwa hivyo hapa linafaa tutoke na Waislamu karibu 100, si ndio? Good. Hii maneno ya brother dada sijui nini leo tuachane, tufuate Mwenyezi Mungu mmoja. Hii vitu ya kukatakata Mungu kumweka sehemu mingi tuachane nazo, sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi tunamtakia ndugu yetu Mwenyezi Mungu amfanyie maghfira pale anapoenda, sisi tunamwacha na dua. Hatuna uwezo wote wa kubadilisha, hatuna uwezo wote wa kuzuia, ila ni kumwambia Mwenyezi Mungu amzidie maghfira popote anapoenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila. Nikidhani Sheikh aliotoka amezungumza mambo ambayo kwamba ina faida, lao tukizingatia basi tutaishi hapa vizuri duniani na pia tutakuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikidhani kama tunavyokumbushana tu. Sawa. Nikidhani kama tunavyokumbushana katika mazungumzo yetu, katika mambo yetu, unapokuja katika msiba kama huu, katika matanga kama hii, lazima uwe na mazingatio makubwa sana. Leo ni mara ngapi tunawazika watu kila siku, lakini tukitoka pale tunabaki katika hali zetu za kawaida. Inafaa msiba kama huu, matanga kama huu, iwe ni sababu ya sisi kubadilika. Kama ulikuwa umepotoka, rudi katika njia ya Mungu. Muislamu anapokufa huwa anafanyiwa mambo manne muhimu sana. Ndio nilisema ukitoka katika matanga kama hii huwa umefaidika. Muislamu akifa anafanyiwa mambo manne, wala haizidi mambo manne. Na ukisikia Muislamu anafanyiwa mambo matano, sita, saba, huyo si Muislamu. Jambo la kwanza, Muislamu akifa huwa anaogeshwa. Ndio leo unaona pale ndani ya nyumba kuna watu wameingia pale kwa sababu ya kumwogesha. Yule marehemu alipokuwa hai alikuwa anaingia bafuni na maji yake, anafunga mlango kisha anaoga mwenyewe. Lakini leo kwa sababu ya kustiri heshima yake, hatuwezi tukasema kumwogeshea hapa, itakuwa ni sawa kweli? Ndio maana kumuogeshea pale ndani ya nyumba. Ndio tukasema mtu yeyote ambaye kwamba hata sio Muislamu aingie pale aone namna gani tunavyoosha maiti, kwa sababu porojo ilikuja ya kwamba Muislamu akifa huwa anakamuliwa kwa tumbo. Sisi tunashangaa sana. Je, tukiulizana, mnajua ni sababu gani Muislamu akifa tunasema asipelekwe mochari? Muislamu akifa, sheria ya Kiislamu inasema asipelekwe mochari. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kule mochari kuna kitu inaitwa postmortem, huwa anakatwa, huwa anakatwa. Katika Uislamu tunapinga hilo. Ndio leo tumesema Muislamu asiende mochari kwa sababu ya hiyo. Itakuwaje Tunasema Muislamu asiende mochari kukatwa kisha tumkate sisi hapa, haingii akilini. Kwa hivyo Muislamu akifa, jambo la kwanza ataogeshwa. Jambo la pili, Muislamu atavikwa sanda. Tumeona hii inaitwa sanda. Muislamu wa kiume anawekwa katika mashuka matatu. Kama ni mwanamke anawekwa katika mashuka tano. Na hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu kwa vitabu vyote. Hata ukisoma Biblia, Yesu alivikwa nini? Sanda. Kwa hivyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Muislamu akifa ataswaliwa. Alipokuwa hai alikuwa akiswali mwenyewe, lakini leo amekufa hawezi akaswali mwenyewe, tutamswalia hapa. Jambo la nne na la mwisho, atazikwa hapo ndani ya kaburi. Hilo ni la mwisho la nne. Ile kaburi ambayo kama mnaiona katika imani ya Kiislamu ni kwamba mtu akifa haina maana ya kwamba maisha yake yamekatika. Hapana, pale kaburini bado kuna maisha, pale kaburini bado kuna maisha. Ndio katika kuna misemo ya Kiswahili watu husema adhabu ya kaburi aijuaye nani? Ni maiti. Ni nani? Ni maiti. Pale kuna adhabu na pale pia kuna furaha. Kama uliishi duniani vizuri utapata furaha pale, kama uliishi vibaya utapata adhabu pale. Hii kaburi ni nyumba, kuna maisha ndani. Tunaambiwa mtu ashazikwa pale, haifai mtu kukaa juu ya kaburi, haifai mtu kukanyaga juu ya kaburi. Na ukifanya hivyo ni sawa leo wewe uko ndani ya nyumba yako unalala, kisha mtu akawa anakanyaga juu ya mabati, anatembea juu ya mabati, utakuwa na amani kweli? Utakuwa na amani? Hautakuwa na amani. Kwa hiyo ile kaburi lazima iheshimiwe, ile ni nyumba, atakaa pale mpaka wakati wa kufufuliwa. Ninataka tujiulize mimi na wewe, siku yako ya kwanza kaburini itakuwa vipi? Alikuwa amezoea nyumba ina dirisha, ina milango, ifunika hapo na geti, lakini leo ile nyumba haina dirisha, ile nyumba haina mlango. Na ukitaka ile nyumba ina dirisha iwe na milango, ni hapa duniani leo unapoishi. Kwa hivyo ndugu na dada na wote ambao wamehudhuria katika mazishi hii, lazima tukitoka hapa tuwe na mazingatio makubwa sana. Leo hatumuiti kwa jina lake, jina lake limebadilika. Utasikia wapi marehemu, leta mwili, mara leta jeneza. Yaani hautasikia kiito kwa jina lake, jina limebadilika. Utasikia leo alikuwa ni mheshimiwa, leteni mheshimiwa, leteni daktari, leteni mwalimu, leteni. Jina limebadilika. Asipoitwa marehemu ataitwa maiti. Marehemu uko wapi? Mwili uko wapi? Maiti uko wapi? Jina lake haliko tena. Kwa hivyo ni marehemu ni mtu wa kuhurumiwa kwa kila jambo lake. Kwa hivyo nikidhani nilikuwa nafanya tu sherehe kidogo ya yule mzungumzaji aliyezungumza, tukaambiwa hakuna rest in peace, bado hakuna kupumzika. Ndio maisha imeanza sasa, maisha imeanza. Haya, amekuwa mgonjwa sana, wacha apumzike. Kupumzika kwako kunategemea na maisha imeisha hapa duniani, utapumzika. Lakini kama wewe huishi ukinyanyasa watu, ukiwadhulumu watu, unasogeza mipaka ya shamba, unawaleta watu, leo unapopumzika pale hakuna, hakuna. Kwa hivyo ukitaka kupumzika, fanya mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu yale mahusiano ambayo kwamba ni mzuri. Leo ndugu yetu, hii mauti, kifo Ni jambo ambalo kwamba lina uchungu. Ndugu yetu leo amewacha hapa kuna mjane. Ndugu yetu leo hapa amewacha mayatima. Ndugu yetu alikuwa na nyumba yake ameiacha. Mimi na wewe leo tusiipende dunia sana, ikaonekana kwamba mpaka unasahau vile aliyokuweza duniani, ukafanya dunia ndio kila kitu chako. Ukiona kitu mzuri, ile Pajero wanasema one day lazima nionyeshe Pajero. Ukiona kitu mzuri one day, leo jeneza ndio ile. Nani anasema one day lazima aingie pale? Ni nani? One day tamani kuingia pale, lakini dunia tunatamani kila kitu. Sitochukua muda wetu mwingi, ilikuwa ni kusawazisha mambo ambayo kwamba yamezungumzwa na yamekuwa mambo mazuri. Kwa hivyo kabla tujaendelea, nitamkaribisha ndugu yetu pia ambaye ni ustadh aweze kutupatia mawili matatu tuweze kufaidika. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.
Salamu rahmatullahi.
Basi watoto wenzangu, pamoja na mimi nawahusia nafsi yangu, ni kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio ametuneemesha ndiposa tukakutana hapa. Ama namna gani? Bila Mwenyezi Mungu hakuna yule mwenye ambaye hangefika hapa, lakini ni kwa sababu ya Allah ndiposa tumekutania hapa, tushauriana mema na tukatazane mabaya. Na hiyo ndio napenda sana dini ya Kiislamu. Ni kwa sababu gani? Nifanya mabaya uko haki kunikataza ya kwamba haya mambo si mazuri, na ndiposa mimi nibadilika katika imani. Hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mimi si ni mmoja tu, yule ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yesu anakataa. Kwa hivyo sisi inafaa kumgeukia Allah, ni kwa sababu yeye ndio hata Yesu anamtegemea. Basi kwa ndugu zangu Waislamu, mimi ni shehe wa Kisii Market, nikiwa mtoto wa Padre Maulidi bin Hamid. Unamjua mzee? Alileta huku msikiti na ndiposa nikaona kwamba nilikuwa nimepotoka. Nikawa sasa mimi ninaenda katika dini ya pesa, na ndiposa hata mimi nikienda moja kwa moja katika hiyo dini ya kipesa, hata mimi Muislamu nitawashinda. Ni kwa sababu gani? Wewe unaenda katika kanisani, lakini wewe ni mchawi. Unaenda katika kanisani, wewe ni mshirikina. Unaenda katika kanisani, wewe ni muuaji. Lakini unamwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kweli yenyewe hata kama anapita atakutazama ndio kweli. Tumwabudu kwa Mwenyezi Mungu kwa njia iliyo ya haki, na kama anayekosa basi tusemezane, tukatazane mabaya na tuamrishane mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Na Mungu amani akawe nanyi pamoja.
Salam, salam.
Shukran jazila wa jazakallahu khairan. Ametueleza mambo mazuri. Ni siku ya sikia yale mazuri na kuyapata. Na sisi malengo yetu hapa hatujakuja kumkashifu mtu, kutukana mbele ya mtu, hapana. Sisi tunaelezea tu kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji tufanye tukiwa hapa duniani. Tukiwa hapa duniani tufanye kitu gani? Ndio maana katika Uislamu watu wengi hawajaelewa Uislamu wanaabudu kitu gani. Hawajaelewa. Kuna wale wanasema Uislamu wanaabudu Muhammad. Kuna wengine wanasema Uislamu wanaabudu jua, Uislamu wanaabudu mwezi. Yaani hawajui Uislamu wanaabudu nini. Kwa hivyo katika Uislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba hii ardhi, akaumba jua, akaumba mwezi na akaumba kila kitu ambacho kwamba kinapatikana katika hii dunia. Katika Uislamu tunaambiwa lao kungelikuwa na waungu zaidi ya mmoja, basi hawa waungu wangegombana. Wa mchana angesema nataka mchana, wa usiku asema nataka usiku, mwingine asema nataka mvua, mwingine anasema nataka jua. Yaani walikuwa wanagombana katika ile kazi zao. Tunaambiwa fahali wawili hawakai zizi moja. Tuliona 2007 marais wawili waliang'ania kiti kimoja. Nini kilitokea? Damu ilimwagika. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndio kisa kimoja kifupi sana. Kulitokea wakati mmoja watu wawili, Muhindi Na Muislamu walioshikwa kwa wakati mmoja kwa makosa mmoja, wakapelekwa gerezani. Huyo Muhindi akaomba akasema ya kwamba mimi ibada yangu huwa naabudu sanamu, kwa hivyo naomba mniruhusu niingie na sanamu ndani ya gereza ili niwe naabudu sanamu nikiwa ndani. Na Muislamu akasema mimi nataka mkeka tu, wakati niko kule ndani ya gereza niwe na swali na muabudu Mungu. Wakakubaliwa. Muhindi akaingia na sanamu lake, Muislamu akaingia na mkeka. Hawa watu wawili walikaa gerezani kwa muda, lakini baadaye Muislamu akawa anatolewa. Muhindi akashangaa akasema, tumeingizwa mimi na wewe wakati mmoja, mbona yule anatoka unaniacha? Muislamu akamwambia, mimi nilikuwa naomba Mungu wangu anisaidie kutoka, lakini wewe na Mungu wako wote mko ndani ya jela, nani atasaidia mwingine? Yaani wewe na Mungu wako wako wapi? Ndani ya jela, nani atasaidia mwingine kutoka? Kwa hivyo ina maana kwamba unapoabudu unamwabudu yule ambaye kwamba alikuumba, yule ambaye kwamba alikuleta katika hii dunia ili ufanye ibada ambayo kwamba ni ya haki na ibada ambayo kwamba ni ya kisawasawa. Ndio tumeona marehemu ameondoka, amewacha nyumba, amewacha kila kitu. Atasindikizwa na mambo matatu. Atasindikizwa na watu wake. Watu wake wamemsindikiza kutoka Nairobi, wamefika mpaka hapa. Watu wake pale wakamsindikiza mpaka pale kaburini. Ya pili, atasindikizwa na matendo yake, zile ibada alizokuwa akizifanya. Kisha ya tatu, atasindikizwa na mali yake. Atasindikizwa na mali, kama ile gharama ya kutoka Nairobi, gharama ile yote imekuwa ni katika mali yake. Lakini akifika tu hapa kaburini, hata kabla hajaingizwa, familia yake itarudi, mali yake itarudi. Hata hii jeneza ikifika tu hapo inasema hapa ndio mwisho wangu, inarudi kungoja mtu marehemu mwingine. Kwa hivyo hata mali itarudi, watu wake watarudi, ni yeye na matendo yake atabaki naye katika kaburi lake. Ndio watu kusema nani anampenda marehemu sana, unajidai nilikuwa nampenda sana, alikuwa ni rafiki yangu, mke wangu. Haya, nani ako tayari kuzika pamoja na marehemu? Kila mtu atasonga kando, siku yangu bado. Kwa hivyo mwenzako asiwe ni sababu, rafiki yako asiwe ni sababu ya wewe kukaa mbali na Mola wako, ya wewe kukaa mbali na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Utakuwa unafanya makosa makubwa sana. Kwa hivyo nikidhani katika wazungumzaji wamemalizika. Nikidhani nikimalizia yangu itakuwa ni somo tu kwa ufupi sana. Nitatoa somo langu kwa ufupi, nitamkaribisha shehe ataweza kumalizia. Na hii somo kila mmoja awe makini sana, kuwa makini, yasikilize mambo haya yaweze kukusaidia. Ukitoka hapa badilisha fikra yako. Ukitoka hapa badilisha yale mambo ambayo kwamba ulikuwa unayafikiria na kudhania. Jambo la kwanza, mara nyingi sana mtu anasema ningelikuwa Muislamu, natamani sana hii dini, lakini hao Waislamu wana kitu kimoja tu siwapendi nacho. Hao Waislamu mtu wao akifa tu wanamzika haraka haraka, wanamzika haraka haraka, hawamwachii muda akaekae, labda anaweza pia akarudi tena, anaweza akarudishiwa uhai, lakini Waislamu wanakimbiza sana. Wale wale wanaozungumza mambo haya Mtu wao akifa, jambo la kwanza tu anapelekwa mochari, na kule mochari anawekwa ndani ya fridge. Angetaka kurudishiwa uhai hawezi, wanazidi kumuua kabisa, hawezi akarudi tena. Na hii amri ya kusema mtu akifa azikwe haraka sio amri yetu, ni amri ya Mungu. Hata Yesu naambiwa alikufa saa 9, saa 12 akazikwa. Tunakumbuka wakati wa korona tulikataa kufuata amri ya Mungu, lakini ikaja sheria ikasema usikae na maiti masaa mangapi? 24. Na watu wengi waliona nafuu, wasema ai, kumbe Waislamu hii dini yao ni mzuri, hawana gharama nyingi, mtu anakufa anazikwa. Yaani tumeacha sheria ya Mungu, sheria ambayo kwamba ni rahisi, tukajiwekea sheria ngumu. Mungu alikuwa anatukumbusha tu wakati wa korona, inafaa msikane vipi? Jambo la pili, hao Waislamu wana sheria nyingi sana. Hata mtu akifa wanakataa watu wasilie. Kuna mtu amekatazwa kulia katika Uislamu? Katika kulia kuna mambo tu yamekatazwa. Kuna watu wanalia mpaka wanararua nguo zao. Kuna watu wanalia wakajipiga piga mpaka chini. Kuna watu wanalia wakisema ameniachia nani? Kabla leo ilikuwa na nani? Kuna matamshi tumekatazwa kuzungumza, lakini mtu akifa lazima utahuzunika, machozi itatoka. Kulia kawaida ni sawa, lakini kwanza kusema umeniachia nani, unararua nguo, unaruka juu, mambo kama hayo katika Uislamu tumekatazwa. Jambo la pili ni kwamba tunaambiwa katika Uislamu, Waislamu wamenyanyasa wanawake sana. Waislamu wamewagandamiza wanawake, hawatambui wanawake. Kama kuna dini ambayo inatambua wanawake ni Uislamu. Hata ukasikia simuona katika matanga yao, umeonapo mwanamke akija kuongea hapo. Katika Uislamu mwanamke ni kama dhahabu. Dhahabu inapatikana hivi hivi kweli? Hata dhahabu ikipatikana hapa, lazima serikali itaingilia, lazima serikali itaingilia. Kwa hivyo katika Uislamu mwanamke ni mtu amepewa kipaumbele, mwanamke anatambulikana sana. Labda hapa mwanamke ambaye labda tutasema azungumze ama asizungumze. Ndio kuna wanawake wengine kuna mambo ya kisasa, mwanamke anavaa nguo hawezi akainama, mwanamke anavaa nguo imembana, anapokuja hapa mbele kuzungumza, hao wanaume watapoteza network. Kwa hivyo hawatamsikiliza, itakuwa. Alafu pia ile sauti pia tunaangalia, kuna sauti ya mwanamke kuongea kwake nyumbani na mume wake, na kuna sauti ya kuongea kwa hadhara kama hii. Wanaume wana maradhi ya moyo, wanaume wana maradhi ya moyo. Kwa hivyo mambo haya huwa tunazuia, lakini mwanamke ikiwa amevaa vizuri, mavazi yake mazuri kama mama yetu huyu, baba yetu huyu, kama asizungumze. Kwa hivyo kusema kwamba hata katika Uislamu mwanamke hafai kufundisha, hafai kuzungumza, hafai kadhaa kadhaa, yote hiyo ni porojo. Labda kule msikitini tu kama kuadhini na kuswalisha, lakini mambo mengine katika wanawake wamepewa nafasi. Kuna mambo mengi ambayo nafaa nizungumze kuhusu wanawake, lakini kwa sababu ya muda nitayarukaruka ili tupate faida siku ya leo. Alafu pia tunaambia huwa wanasema au Waislamu wana maringo sana, ati nyama mpaka wenyewe wachinje ndo wakule. Mtu mwingine akichinja ati Muislamu hakuli. Na ni kweli, na hii ni amri ya Mungu. Hebu tuulizane, wewe unapotaka kumchinja yule mnyama, Wewe unafanya kitu gani? Muislamu kabla hajamchinja yule mnyama huwa anaomba ruksa kwa muumbaji ambaye ni Mwenyezi Mungu, ndio akamchinja. Na wewe utaomba ruksa nani? Alafu vile vile pia tukaambiwa hao Waislamu ni watu ambao wanalingalinga sana. Utasikia Muislamu anaweza akaoa asiyekuwa Muislamu. Muislamu anaweza akaoa Mkristo, lakini Mkristo hawezi akamuoa Muislamu. Kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mimi Muislamu naweza nikamuoa Mkristo, lakini Mkristo hawezi akaoa Muislamu. Ni kwa nini? Hamjui. Leo mtajua. Muislamu yeye, jambo la kwanza, amemkubali Isa, amemkubali Yesu kama mtume wa Mungu. Ikiwa wewe utakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, njoo tukupatie msichana wetu, utaoa tu. Sisi hapo tumekubali Yesu, ndio maana tutawachukua, tutaoa tu. Lakini siku ile mtakubali tu Muhammad ni mtume wa Mungu, unamchukua Zainabu, namchukua Saumu, namchukua Halima, njoni tutawapatia wanawake kwa sharti moja, sisi tumekubali, pia nyinyi mkubali. Kwa sababu mkifanya hivyo itakuwa ni sawa. Mambo ni mengi, nikimalizia, au Waislamu huwa wanachukia nguruwe sana. Waislamu hawapendi nguruwe, si ndio? Nimekuwa Muislamu lakini huko katika Uislamu nguruwe ni najisi, nguruwe ni haramu. Labda niwapatie historia kidogo tu ya nguruwe. Pale nyuma, hao nguruwe ambao mnawaona walikuwa ni binadamu, walikuwa ni watu. Hawa binadamu walienda kinyume na amri ya Mungu, walikataa kufuata sheria za Mungu. Mwenyezi Mungu alikasirika na wale watu. Mwenyezi Mungu akasirika na wale watu, akawafanya wakawa ni nguruwe na nyani. Akawafanya wale watu wakabadilika wakawa ni nguruwe. Ndio leo wale wafugaji nguruwe, fuatilia nguruwe wako kwa karibu sana. Huyu nguruwe kila mwezi anaenda damu ya hedhi kama mwanamke. Kwa wale ambao wanafuga nguruwe, muulize hata mwanasayansi atakwambia nguruwe anaenda damu ya hedhi kama mwanamke kila mwezi. Ndio maana ukiona Mwenyezi Mungu amekataa jambo fulani, anakuwa na sababu. Mwisho kabisa, sitaki kuwachosha. Mwisho kabisa, na leo tulisema ni sio kukaidika. Wanasema hawa Waislamu hawakunywi pombe. Kwani katika Uislamu hakuna pombe haramu na hakuna pombe halali. Pombe yote ni haramu, na Mungu alikuwa na sababu. Ndio leo ukichukua pombe, hata kama ni chang'aa, chukua bakuli weka pale, chukua maziwa weka bakuli weka pale, kisha umbwa aje. Umbwa atakunywa nini? Mwanadamu atakunywa nini? Kufikia hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Naam, nikidada mimi ndio nilikuwa kwa wakati upande wangu mimi nimefika hapo, nitamkaribisha, nitamwalika ndugu yangu Almuhadhir.